نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika amefaulu yoyote atakayeshikamana na kamba ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia, fanyeni mtakavyofanya, lakini msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Na maana ya kumcha Allah iliyo wazi, tunapoambiwa ittaqullaha, haimaanishi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaogopewa kwa kukimbiwa. Maana yake ni ujiwekee kinga baina yako wewe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, utende mazuri yatakayokuokoa na adhabu ya Allah, ujitendee mazuri yatakayokuingiza pepo ya Allah, na uachane na yale maovu yatakayosababisha wewe kuingia motoni. Hiyo ndio maana ya takwa. Ama maudhui ya leo tutazungumzia mambo yanayoleta rahma ya Allah. Kila Muislamu au kila kiumbe yuhitajia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni Muislamu awe si Muislamu, lazima anahitaji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yetu yote tunategemea rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hadi kufa kwetu, tukiingia kaburini na tukija tukifufuliwa, bado mwanadamu anahitajia rehma ya Allah ili ipate kumwokoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa kwake peke yake ilikuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, awemo kafiri, Awemo Muislamu, huwe ni mti, liwe ni jiwe, awe ni mnyama au ni mdudu, lazima Mtume ametumilizwa awe ni rahma kwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba binadamu yoyote anahitajia rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith fima rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wa sallam qala ma min ahadin yadkhulu al-janna bi'amalihi, hakuna Muislamu yoyote, hakuna binadamu yoyote atakayeingia peponi kupitia amali zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowaambia masahaba kwamba hakuna yoyote atakayeingizwa peponi kwa amali yake, masahaba wakashtuka, bali wengine walisema basi kuna haja gani ya kufanya matendo mema? Wakamuuliza Mtume, wala anta ya Rasul Allah, hata wewe Mtume wa Allah, ina maana matendo yako wewe hayatakuingiza peponi? Mtume akawajibu, wala ana, hata mimi matendo yangu hayatonipelekea mimi kuingia peponi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anitunuku, anifunike kwa rehema zake, ndio nitapata kuingia pepo yake. Ibadallah, kulluna nahtaj an rahmatillah, sote Waislamu tunahitaji rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa Muislamu, tendo utakavyotenda, swali utakavyoswali, lakini bila rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lan tanju, hautaokoka wewe. Bal ikiwa hatutoingia peponi kwa amali zetu, tufanye nini ili tupate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hunaka alasbab, kuna sababu ambazo ukifungamana nazo au kuna vitu ambavyo ukivitenda utapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asbab naili rahmatillah, sababu za kupata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama hiya, sababu zenyewe ni zipi? Sababu ya kwanza Muislamu, an yakuna al-insanu muhsinan, kwanza kabisa lazima mwanadamu awe ni muhsinan, awe ni mwema, awe ni ihsan. Kitendo chako cha kuwa mwema, kitendo chako cha kuwa na ihsan kinaweza kikakupelekea wewe ukapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama maana al-ihsan? Ni ipi maana ya ihsani? Unapoambiwa kwamba kuwa mwema, fanya ihsani, huwa umeambiwa ufanye nini? Imemaanisha nini kauli kama hii? Ahibati fillah, al-ihsanu naw'ani, ihsani zipo aina mbili. Ihsani ya kwanza, al-ihsanu lil-khaliq tabaraka wa taala. Ihsani ya kwanza ni ile ambayo inafanyiwa muumba wa waja, muumba wa ulimwengu. Ihsani ya kwanza ni ile ambayo unamtendea Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni ile ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliiweka wazi alipoulizwa na Jibril, niambie kuhusu ihsani, akasema al-ihsan an ta'budu Allah, ni umwabudu Allah kaannaka tarahu, kana kwamba muona hivi Allah. Fa in lam takun tarahu, Ikiwa wewe humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, basi jua ya kwamba fa innahu yarak, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yukuona. Hiyo ndio maana ya ihsan. Ikiwa utafikia katika marhala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, wala shaka anna Allah la yura fi dunya, wala hakuna shaka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haonekani katika maisha ya dunia, lakini ibada yako utakayoifanya, kumwabudu kwako Allah utakaomwabudu kukakupelekea kana kwamba wamuona yule Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako, basi umekaribia kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ihsani. Hiyo ndio maana ya ihsani. Ama al-ihsanu thani, ama ihsani ya pili, al-ihsanu li khalqi llah, ni kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukawa ni mwema kwa viumbe wa Allah. Tuelewe ndugu yangu Muislamu, wametajwa ni viumbe, awemo ni Muislamu awe si Muislamu, lazima uwe ni mwema kwake. Hajatajwa Muislamu hapa wala hajatajwa mu'min, bali wema wako, ihsani yako inaweza ikamfanya asiyekuwa Muislamu akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya wema wako. Ihsani yako, tabia yako ikamvutia asiyekuwa Muislamu kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ihsani ya pili ni kuwatendea waja wa Allah wema. Arrahma lilibad kalihsani ilayhim, kuwa na rahma kwa viumbe wa Allah, kuwa na rahma kwa waja wa Allah. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyotuamrisha akatufundisha sunna ya kuchinja, alikuwa akituambia tuwarehemu wanyama tunaowachinja. Pamoja na kuwa ni wanyama, ufai kumwonyesha kisu, ufai kunoa kile kisu mbele yake, muonee huruma. Pamoja na kuwa ni mnyama, lakini anastahiki umuonyeshe huruma. Hiyo ndio ihsani ya pili. Kaifa yakunu al-ihsan ila ibadi ila al-ibad, ihsani inakuwaje kwa waja wa Allah? Vipi utawafanyia waja wa Allah ihsani? Kila mmoja anaweza jiuliza, mimi nitawafanyiaje waja wa Allah ihsani? Mwanadamu atokamfanyia nini? Hawezi tosheka. Kuna msemo asema, afadhali umfanyie mbuzi ihsani kuliko umfanyie mwanadamu, kwa sababu yule mbuzi akija akikuudhi siku moja, pamoja na wema wako wote uliomfanyia, utamfanyia supu, utamchinja, utamfanya supu, watu watakula na nini, itaishi kuliko binadamu. Watu wanasema binadamu hajui wema, lakini dini ya kuamrisha fanya wema, tenda wema, nenda zako. Hakadha yakunu, usingoje wema kwa wanadamu. Man amila salihan falinafsi, atakayetenda mazuri hujitendea yeye mwenyewe. Yakunu alihsanu ila alibadati llah bihusni almuamala ma'ahum, wema, kuwafanyia waja wema ni kule kukaa na wao kwa ihsani na muamala mwema, kufanya muamala mzuri na waja wa Allah, kufanya muamala mzuri na binadamu wenzako. Hiyo ndio maana ihsani. Leo wangapi hata kwa mkuana wa mkuani, kisha tofauti kidogo, huyu bwana labda amekhtalifiana, mimi ni salafi, huyu ni hizbi, huyu sijui ni nani, hata salamu hawasalimiani, wapishana tu. Huo si muamala mwema, bali huo si Uislamu. Tunaweza baki na ikhtilafu, tunaweza baki na tofauti zetu za kidini, lakini muamala wetu ukabaki ni mmoja, ukawa ni mzuri. Shahada unayopiga wewe ni hiyo unayopiga mimi, Fatiha anayosoma mimi ni hiyo unayosoma wewe. Kila kitu katika dini tuna share, Kwa nini tusiwe na muamala mzuri? Lazima ikiwa unataka rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na muamala mzuri na binadamu wenzako, ndio utapata rahma ya Allah. La sivyo, usijidanganye ukajiona ni mwema, ukapandishwa ujubu, ukaona wewe ndio mwema wa mwisho uliyebakia duniani, lakini ukija kwa binadamu wenzako huna muamala mzuri, wewe utazikwa na nani? Dini haitokuzika. Sawa, wewe ni wa Allah, umemfanyia Allah ibada, lakini Allah hatoteremka aje akuzike. Hao unaokaa nao muamala mbaya, wao ndio watabeba jeneza yako, wao ndio watakuswalia, wao ndio watataja matendo yako mazuri. Malaika watoe ushuhuda kwa Allah kwamba huyu kweli alikuwa ni mja mzuri. Ukiwa utakuwa na muamala mbaya, lipi utakwenda kusema mbele ya Allah? Lazima uanze na hao watu unaotengamana nao ndio upate rehma ya Allah. Qala Allahu ta'ala, kauli ya kutilia nguvu haya maneno, Allah anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Elewa Muislamu, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na wale wenye kufanya wema. Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu kwa wale wanaofanya ihsani. Wahitaji rehma ya Allah, kuwa mwema, kuwa mwema kwa ndugu zako, kuwa mwema kwa majirani zako, kuwa mwema kwa wazazi wako, kuwa mwema hata kwa wasokuwa Waislamu. Wema wako wewe utakufanya au utamfanya yule unayemfanya mwema ajue dini ya Uislamu ni dini nzuri. Dini ya Uislamu kumbe ndio dini ya kufundisha watu muamala. Kaifa takun musliman wa anta bi utakuwaje Muislamu na tabia zako ni mbovu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukisoma tarehe yake yote, bali hata tusome tarehe, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza Uislamu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu, asema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu, tabia zako ziko juu. Uislamu ni tabia, ni akhlaq. Huwezi vaa kanzu nzuri, kofia nzuri, tasbihi na tabia zako ni mbovu, alafu wajiita Muislamu? Hakuna. Kwa hivyo ukiwa wataka rehma ya Allah, lazima ushikamane na wema, ufanyie binadamu wenzako wema, ndio utapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadith akhrajahu al-Bukhari wa Tirmidhi bi isnadin hasan min hadith Abdullah bin Amr radiyallahu anhu qala arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale waja wanaorehemu arrahimuna. Hii ni hadithi sahihi imepokelewa na Bukhari. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna, wale wenye kurehemu. Wanarehemu kina nani? Wanadamu wenzao. Mdogo akamhurumia, mdogo akamheshimu mkubwa, mkubwa akamhurumia mdogo. Ama ukawa wewe umepewa nafasi ukawahurumia ndugu zako Waislamu na majirani zako na binadamu waliokuzunguka, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuwa kurehemu. Arrahimuna, wale wanaorehemu, yarhamukumur rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu. Hakadha yakun. Wataka rehma ya Allah, lazima uwe ni mtu mrehemu daiman. Hilo ndio jambo la kwanza, kuwa na ihsani, kuwa ni mtu mwenye rahma. Utaipata rehma ya Allah popote utakapokuwa. Jambo la pili ambalo ukifungamana nalo Utapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ni mawili, wa huma adau lfaraidh, ni kule kutekeleza faradhi mbili, au ni kutekeleza faradhi yoyote, lakini faradhi iliyo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na kisha mtoe zaka. Hayo mambo mawili ukishikamana nayo maisha yako, wasali na huku watoa, wasali na huku watoa, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala utaipata, wala shaka fi dhalik, hakuna shaka juu ya hilo. Kwa hivyo ukitaka rahma ya Allah, shikamana na kusali swala tano maa aljamaa. Allah akikujalia toa ulichonacho, jibakishie, lakini wewe umetoa, utapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja katika mambo yanayoleta rahma ni kutekeleza faradhi, wa huwa as-sala wa zaka. Jambo la tatu, wa ittiba'u rasul, ittiba' ar-rasul, na kule kumfata mtume. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyowapeni mtume yapokeeni, na yale aliyowakatazeni nayo katazikeni na hayo, achaneni na hayo. Mfate mtume anavyosema. Mtume amekwambia usizini, usizini. Mtume amekwambia usisikilize nyimbo, usisikilize. Mtume akwambia usile riba, usile riba. Mtume akwamrisha swali swala tano, swali. Akwambia usiwe mshirikina, jiepushe na ushirikina. Mfate mtume alivyokwambia na achana na yale ambayo amekukataza, utapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema katika haya maneno, Allah anasema katika Suratul Imran, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul la'allakum turhamun, mcheni Allah na mcheni mtume wake. Baada ya kumcha Allah huenda mkapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum turhamun, la'alla harf katika somo la nahwu watu wanasema la'alla ni jambo la yani ni harfu ya kunini, ya kutarajia, lakini hapa hakuna kutarajia, ni jambo limepitisha 100%. Ukiwa utamcha Allah na mtume wake, basi utapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'atu Allah wa ta'atu rasul, taa ya Allah na taa ya mtume muqtadhiya, ni vitu vile ambavyo vinatembea pamoja, vimeambatana. Huwezi ukamcha Allah ukamwacha mtume wake, na uwezo ukamcha mtume ukamwacha nani? Ukamwacha Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli mwadai mapenzi ya kumpenda Allah, mfateni huyu aliyekuja na dini, mfateni huyu aliyewaleteeni Uislamu kwanza, ndio Allah atawapendeni. Kwa hivyo lazima tumfate mtume, yale anayotupeni tuyachukue, na yale anayotukatazeni tukatazike na hayo. Ndugu zangu, taatu rasul wa taatu Allah mutalazimani, ni vitu viwili ambavyo vinalazimiana. Kwa hivyo lazima ukimcha mtume lazima mche Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali ambayo tumeyazungumza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. Ndugu zangu, hakuna shaka kwamba kila mmoja anahitajia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatullah wasa'at kulla shay, rahma ya Allah imeendea kila kitu, imeenea kila kitu. Kila binadamu anahitaji rehma ya Allah, na Allah ndio mwenye rahma zaidi hata kuliko mama. Uweza ukamkosea mama yako akakasirika, akakufukuza, akakunyima chakula, lakini ukirudi nyumbani, wallahi ukalala mlangoni, yule mama atafungua mlango na atakubeba, atakuingiza ndani na chakula atakupa, utakula. Hiyo ni rahma ya mama, lakini rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala imezidi kila kitu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu mliofanya israfu ya madhambi kujitendea nafsi zenu. Asrafu ala anfusihim, yani umefanya israfu, umepindukia katika madhambi. Mungu anakuambia bado usikate tamaa na rehma ya Allah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anafuta madhambi yote yote, kwa sharti tu ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukajua madhambi yako, ukajua kosa lako, ukajutia, ukaosha mikono kwamba sitorudia, Allah yuko tayari kukupokea maadamu jua hili halijachomoza kutoka huku. Likichomoza kutoka huku kuja hivi, hakuna tena rahma, hakuna tena. Kwa hivyo kila binadamu anahitaji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanyeni yale yatakayotupelekea tupate rahma. Ikiwa matendo yetu sisi hayatatupeleka peponi, basi tufanye yale ambayo yatatupelekea sisi kupata rahma ya Allah, ili rahma yake ituingize peponi. Hilo ndio lilobakia. Ama ya mwisho ni kuhusiana na Qur'an. Wataka rahma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mwahitaji rahma ya Allah, Qur'ani inaposomwa isikizeni. Kuna kusikia na kusikiza. Kule kusikiliza lazima una tadabbur, kile kinachosomwa unapata ile message. Je, inakuathiri ama haikuathiri? Wacha wale wanaweka wapanda matatu eti kumewekwa Suratul Kahfi, leo ni Ijumaa, watu wazungumza, kondakta oya lete huku, sikusikiliza. Wafika hotelini, mtu ameweka Qur'ani, ukimuuliza maana yake, ambia hasadi yafukuza hasadi. Na nikwambie si malengo. Qur'ani inaposomwa isikize, na baada ya kusikiliza nyamaza, wa ansitu al-insaf, nyamaza usikilize, la'allakum turhamun. Ukitekeleza masharti hayo mawili ya kusikiliza na kunyamaza, mtapata kurehemewa na Allah, mtapata rehema ya Allah. Lipi? Yani haya mambo hayahitaji nguvu, ni wewe ujitolee tu, waweza huwezi. Inna hadainakum sabila imma shakira imma kafura, ni wewe sasa. Uislamu ad-dinu yusr, dini nyepesi. Mtume asema umma wangu wote utaingia peponi illa man aba. Qila man aba ya Rasulullah, umma wangu wote utaingia peponi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yoyote atakayemtii Mtume. Kumtii vipi? Kuchukua yale aliyokuja nayo, na yule atakayekataa Waman asani faqad, ni yule atakayepuuza na kuachana na maamrisho ya Mtume, huyo ndio amekataa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.